Yes, kutokea ile siku ya Simba Day, kama unakumbuka wasanii walioweza kuperform katika siku hiyo kabla ya mechi ambayo ilichezwa, alikuwepo Diamond, Meja Kunta, Marioo, Tundaman, kama unaweza kukumbuka kwa kumbukumbu vizuri, na pia liliweza kutokea tukio ambalo liliweka historia na kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima Diamond ilipofika wakati wake kufanya show kutua pale na helicopter na kufanya show, na baada ya show kumalizika kuondoka na helicopter. Na kingine zaidi, aliweza kuwa na madensa zaidi ya 75 kwenye stage mpaka wengine kwa huku chini. Na unakumbuka pia katika show yake ilivyokuwa inaendelea, aliweza kuungana na pamoja na Haji Manara kuingia pale na suti ambazo zilikuwa zimefanana, lakini pia Mo Dewji ambaye ni unaweza kusema kama ni sponsor ambaye yupo kwenye karibu na timu ya Simba, aliweza kufurahi kuonesha shangwe zake na hisia zake kwa mziki ambao alikuwa anaimba Diamond katikati ya performance, mpaka na yeye mwenyewe kufikia hatua ya kuvua shati. Kwa hiyo watu tukawa tunajiuliza sasa, okay, tumeshaweza kumuona mtu mzima Diamond akishabikia timu ya Simba na kuimbia nyimbo na vitu kama hivyo. Je, huku upande wa pili watakuja kivipi? So watu mategemeo yao yote yalikuwa wanategemea kwamba Alikiba atakuja kuimbia timu ya Yanga, club ya Yanga, na tunavyojua kwamba Alikiba pia ni mshabiki mkubwa sana wa klabu hiyo, lakini imekuwa tofauti zaidi kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Jumapili. Mtu mzima Alikiba tuliweza kumuona kwenye viwanja vya taifa pale, lakini akiwa na club ya Azam. Kama unakumbuka jana ndio ilikuwa ni siku ya Azam Day, na kabla ya mechi pale mtu mzima Alikiba aliweza kufika pale na kutoa shout zake, na kikubwa alichoonekana akifanya hakuweza kufanya show ambayo kama Diamond aliweza kuifanya kwenye siku ya Simba Day, lakini sababu na kwa nini haikuwezekana kufanyika vile alizoweza kuzisema badala ya kumaliza ile performance yake. Baada ya kuongea na waandishi wa habari, aliweka wazi kwamba yeye pale alialikwa kama special appearance, yani kama ni mtu ambaye aliweza kuhudhuria na kuhamasisha mashabiki wa timu ile, lakini hakuwa kufanya labda kama vile Diamond alivyofanya, yani kuingia makubaliano, kufanya kuimba nyimbo ya club na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza pia kwa nini sasa umefanya hivyo wakati tunajua wewe ni timu yako pendwa kabisa ni Yanga ambayo unaishabikia, kwa nini kuona hii nguvu hizi ungezi kule? Alikiba aliweza pia kufunguka kwa upande wake kwamba hakuweza kufanya hicho kitu kwa sababu yeye muziki wake anaufanya kibiashara zaidi. Kwa hiyo makubaliano hayo hayakutokea kwa timu ya Yanga, na Yanga wala haijaweza kumapproach kwa ajili ya kufanya hizo issue kwamba kutungia timu nyimbo na kufanya performance siku ya hiyo Yanga Day. Unajua ilikuwa tofauti. Kwa hiyo siku ya jana Alikiba ndio msanii pekee ambaye aliweza kufika pale uwanja wa Taifa kwenye siku ya Azam Day. Lakini nikwambie exclusive ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na maanisha wasanii watatu ambao wameshaweza kuonekana kupitia Instagram page zao kwa kujitamba, kwa kuonekana wakiwa na wadau wa Yanga. Ninavyomaanisha kwamba mtu mzima Harmonize, Baba Levo pamoja na msanii wa Singeli ambaye anajulikana kama Mzee wa Bwax, tayari hawa wameshaweza kula wino wa mkataba kwa ajili ya siku ya Yanga Day. Yani inamaanisha hivi, baada ya mtu mzima Harmonize kuposti picha ambayo alikuwa akionekana yeye pamoja na uongozi wake wa Konde Music Worldwide pamoja na mdau mmoja wa Yanga, na kuandika caption hii hapa ambavyo ilikuwa inasomeka kwamba best performance you ever seen in your life, serious energy, tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 kwa Mkapa, Da Young Africa special song tomorrow much better. Akaeka caption, akameni akaeka emoji ya tembo. Sasa hii ilikuwa ni post ambayo aliweza kuiposti siku ya jana, lakini siku ya leo mapema kabisa akaposti video ambayo ilikuwa ikimuonesha shabiki wa Yanga akiwa amevaa jezi ya Yanga, lakini nyimbo ambayo alikuwa anaisikiliza ni nyimbo ya Harmonize, na huyo shabiki akijitamba kuanzia leo mimi ni shabiki wa Harmonize, baada ya Harmonize kuonekana kwamba ameshakula wino wa mkataba kuimbia siku ya Yanga Day na kusema rasmi kwamba atatoa nyimbo yake. Baada ya kuposti hiyo video aliandika hii hapa, best performance we ever seen. Amina aliandika caption hii hapa, sasa wananchi wenzangu itakuwaje? Maana goma lenu halijatoka bado mshakuwa, maana goma lenu halijatoka bado mshakuwa hivi. Na waza tu hiyo saa 4 usiku itakuwaje? Hebu nisaidieni kumtag mwananchi kindaki ndaki, umwambie kwamba jeshi ana zawadi yako saa 4 usiku leo. So Usiku wa leo saa 4 itakapofika, official mtu mzima Harmonize Tembo ataachia kibao kabambe kabisa special kwa ajili ya timu ya Yanga. Sasa unaweza ukaelewa kwamba tayari mtu mzima Harmonize naye ameshaweza kula mkataba au sign pale dili kupitia klabu ya Yanga, naye kwenda kuimbia timu ya Yanga siku hiyo ya Yanga Day ambayo itakuwa ni tarehe ya 30 ya mwezi huu wa 8. Lakini Mzee wa Wax naye akaja kupitia page yake akaandika na kuonekana na mmoja wa wadau wa Yanga na kuandika hivi: wananchi yetu, tukutane Jumapili hii pale kwa Mkapa Stadium tarehe 30 ya mwezi wa 8, tukaujaza uwanja, Yanga daima mbele. Sasa unaweza ukaona kabisa listi ambazo zimeweza kuendelea na kuingia kwenye klabu hiyo ambao wataweza kuimbia na kufanya show kabambe kabisa. Tuliweza kuona kwa Diamond ameingia na helicopter pale na vitu kama hivyo. Je, kwa Harmonize itakuwaje? Au kwa hawa wasanii wengine itakuwaje? Lakini kama nilivyokutajia pia BABALEVO tayari naye ameshaweza kusign na kuandika hivi: Mungu ni mwema sana, asanteni sana uongozi wa GSM kwa kuniamini. Tunaanzia hapa kwenye Yanga mpya, mwambieni Mwarabu wa Nguruka kazi anayo. Sijui ushaelewa eh? Pia hiyo ni jopo au list ya wasanii ambao watakaoweza kufanya show kabambe siku ya Yanga Day pale Mkapa Stadium. Sijui ushaanza kunielewa kitu gani ninachomaanisha, japokuwa ilikuwa na mategemeo tofauti sana wa Alikiba tuliweza kutegemea labda anaweza kaja kuimbia Yanga, hatujui, siku bado zinaendelea, huenda akapewa hiyo deal kwa sababu Alikiba mwenyewe kwenye maneno yake ameshaweza kusema bado Yanga hajaweza kumapproach. Kwa chochote ambacho kitaweza kutokea, tunakusihi tuendelee kukaa na sisi Bona TV ili tupate kukuletea kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya jamii au popote pale kuhusiana na mtanange mzima. Mimi ni Twitch na hii ni Bona Story yetu leo.